A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala ametuumba katika dunia hii kwa ajili ya kumwabudu yeye, na baada ya hapo wanasema maulama, sisi hatujaumbwa duniani kwa ajili ya kuja kuishi, bali tumeumbwa kwa ajili ya kuandaa maisha. Na mfalme mmoja alikuwa na mawaziri wake watatu. Waziri wao walienda kinyume na mfalme, kisha mfalme akawaambia, nitakuadhibuni. Akawapa kila mmoja mapolo, halafu akawaambia, ingieni katika bustani yangu, chumeni matunda. Wakaingia katika bustani ile. Baada ya kuingia, waziri wa kwanza akalijaza polo lile. Waziri wa pili akasema, mie sichumi matunda haya kwa sababu mimi haiwezekani mfalme anambie nipande miti. Akachukua takataka akatia takataka. Yule watatu aliyobakia alikuwa tayari kashatia matunda, lakini alipomsikia mwenzake na yeye akaona atie takataka, kwa sababu alisema kuwa mfalme hatoatizama mapolo yake. Baada ya kurudi kwa mfalme, mfalme akawauliza, vipi, mmeshatia matunda? Wakasema, naam, tushatia matunda. Akasema, sasa nitakuadhibuni ile adhabu ambayo nilikwambieni nitakuadhibuni. Adhabu gani? Ambayo aliwaambia nitakuwekeni jela muda mwezi mmoja. Watu hawa ni hasara gani ambayo wataipata? Kwa sababu aliwaambia chakula mtakachokula jela ni chakula gani? Yale matunda ambayo mlochuma. Ambaye kachuma matunda yale na akalijaza polo lile atastarehe, na yule ambaye alicheza akachukua majani na akatia atapata hasara iliyo kubwa, na bila shaka kupata majuto yaliyokuwa makubwa sana. Ndugu zangu katika imani, kisa hichi kinatupigia mfano katika maisha yetu ya dunia. Maisha haya ya dunia, mtu akijitahidi kufanya matendo mema, basi atapata malipo mazuri, na yule ambaye atacheza na kufanya starehe na kujiingiza katika starehe za dunia, basi atajuta majuto ambayo anasema atajuta majuto ambayo hatowahi kuyaona majuto hayo. Ndugu zangu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu, tujitahidini katika